Kisa cha kweli na cha kusikitisha. Siku moja mfalme alikuwa na hamu ya kula samaki, akaamua kwenda baharini kununua samaki. Alipofika baharini akawakuta wavuvi wengi wakiwa wamekosa samaki, akaamua kurudi. Njiani akakutana na mvuvi akiwa anarudi. Yule mvuvi alikuwa na samaki watatu. Mfalme alivyoona wale samaki akataka kuwanunua. Yule mvuvi akakataa kwa kusema, hawa samaki watatu, mmoja naenda kukopesha na sijui kama nitalipwa, wa pili naenda kulipa deni na sijui kama nitalimaliza hilo deni lenyewe, na huyu watatu naenda kumtupa. Baada ya kusikia vile, mfalme aliamuru yule mvuvi akamatwe na awekwe jela. Basi walinzi wa mfalme wakafanya kama walivyoambiwa. Mfalme alipofika nyumbani akawaza maneno ya yule mvuvi, akawaambia walinzi wamlete yule mvuvi amuhoji vitu kadhaa. Yule mvuvi aliletwa. Mfalme alimuuliza, kwa nini umekataa kuniuzia samaki wakati umesema unaenda kukopesha na haujui kama utalipwa, na unaenda kulipa deni na haujui kama utamaliza? Mbaya zaidi, yule mmoja unaenda kumtupa, kwa nini umeona bora ukatupe kuliko kuniuzia mfalme wako? Mvuvi akajibu, samahani mfalme, yule samaki niliyosema naenda kukopesha na sijui kama nitalipwa, nilikuwa na maana naenda kuwapa wanangu na sijui kama watanilipa fadhila, na niliposema naenda kulipa deni na sijui kama nitamaliza, yule samaki naenda kuwapelekea wazazi wangu kwa wema wa malezi yao, sijui kama nitamaliza kuwalipa mazuri yao. Na huyu niliyesema naenda kumtupa, huyu samaki nilikuwa naenda kumpa.